Jamii inatakiwa ijue tu kwamba ya matumizi yote yanayotumika katika biashara tutumie vipimo.
Ndio. Naam.
Naam.
Mm.
Tuachane na vile vipimo batili, kwamba wewe mkulima upo huko umehangaika kulima, lakini sasa mtu anakuja na ndoo kuja kununulia mazao, hiyo usikubali, kwa sababu kuna mtu anakuambia sema wakulima wenyewe wanapenda tutumie ndoo, lakini sio kweli.
Mm. Ndio.
Mbona hao wakulima saizi msimu wa pamba, mbona pamba wanunue kwenye kutumia ndoo?
Mm.
Sio nda kupima kutumia mzani pale. Haya, tumbaku hiyo mbona wanaenda kutumia mzani pale? Kwa hiyo wananchi mkae mkijua kwamba vipimo hivyo kama ndoo sio vipimo sahihi, ule ni wizi.
Mm.
Kwa kipimo sahihi ambacho sisi tunakitumia ambacho kimeruhusiwa kisheria ni kutumia mzani, na mzani uliohakikiwa una kistika kimebandikwa pale.
Ndio.
Na sasa hivi tumepita maeneo mengi tumehakiki. Kwa mfano hapa tumbaku sasa hivi msimu umeanza, watu wamekuja, tumehakiki mizani yao.
Mhm.
Watu wa pamba tushahakiki juzi hapa, nadhani wanaweza kaanza msimu wote kwa ajili ya kununua. Kwa hata wale makarani tumewapa semina aina yote kwamba nendeni mkatende haki kwa raia.
Mm.
Na wewe yule mwananchi anapokwenda kuuza kama hizo sui pamba labda anaenda kuuza kwa anaenda kupeleka pale, apime na yeye angalie. Kama hajui kusoma, atafute mtu anayejua kusoma akaangalie pale. Sasa uzuri wa mizani nyingi ni digital, si ndio hivyo?
Ndio.
Leo unapima pale, unaangalia hii kilo 60 unaandikiwa na wewe unasoma. Kama hujui, humwamini labda yule, tafuta mtu ambaye anajua kusoma, si ndio hivyo?
Mhm.
Bana, pamba yangu hii hapa, kanisaidie kwa mimi sijaba kusoma. Kwa naangalia pana hii kilo 60, basi sawa.
Mm.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.